The Globe Documentary.
Nyota inapong'aa angani mida ya usiku ina madhumuni yake maalum. Binadamu hufananishwa na nyota ya alfajiri kutokana na umaarufu, mali anayomiliki, heshima, jina kubwa na kiwango anapojipenyeza na kujinyima, kujumuika na wasio navyo kwa kuwasaidia. Simulizi yangu leo hii imegonga nimzungumzie mchezaji mmoja wa mpira maarufu sana. Unaposikia Cristiano Ronaldo, unajua ni nani ninayemsimulia, kulingana na historia yake ya maisha tangu utotoni hadi sasa. Bila kupoteza muda, Cristiano Ronaldo jina lake kamili ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1985. Ndiyo sauti ya kitoto maarufu kilikanyaga dunia hii kwa mara ya kwanza, na mama yake Maria Dolores dos Santos Aveiro na marehemu baba yake Jose Denis Aveiro. Alizaliwa katika mji wa Ronio Funchal iliyoko katika visiwa vya Madeira. Ikiwa haujui, hii siyo bara la Ureno, lakini moja ya visiwa vilivyodaiwa na nchi hiyo. Alipozaliwa baba yake alimwita Ronaldo Reagan, ambaye aliapishwa tu kwa muhula wake wa pili wa Amerika. Cristiano Ronaldo ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu aliyezaliwa na umoja kati ya wazazi wake, Maria Dolores mpishi na Jose Denis Aveiro askari wa zamani, mtunza bustani, yani mkulima. Ndugu yake mkubwa aliitwa Hugo, naye dada yake wawili wakubwa waliitwa Elma na Katia. Ronaldo ana majina mengi maarufu kama vile CR7 kwa sababu yeye ni mchezaji nambari 7 mgongoni, na jina lingine kama Roro maarufu sana ulimwenguni kote. Cristiano Ronaldo alipofikisha umri wa kuenda shule, alijiandikisha kwenye klabu moja ya mpira ambapo alianza masomo yake ya shule ya msingi au chekechea tunavyoita hivi huku Kenya. Kikweli na dhamira yake, Ronaldo hakuwa na hamu ya kusoma. Alikuwa na wasiwasi zaidi juu ya kuandamana na baba yake kwa kilabu cha soka cha Andorinha huko Funchal. Hapo ndipo Jose Denis Aveiro alipochukua kazi ya pili kama kitikiti. Dharau ya Ronaldo kwa shule iliongezeka sana alipokuwa. Angefanya kamwe kazi yake nyumbani, lakini badala yake alijishughulisha sana na shauku yake ya kukua kwa kasi kwa mpira wa miguu. Katika umri wa miaka 4 alisaini Andorinha Academy ya mpira wa miguu. Mchezaji mwenzake wa utotoni wa Ronaldo alitambulika kama Ricardo Santo. Sasa ni kocha wa Andorinha.
The Globe Documentary.
Ronaldo baada ya kukaa miaka miwili na CF Andorinha CR7 anavyojulikana, aliendelea na kesi na Nacional, chuo kikuu kingine kwenye kisiwa cha Madeira. Wakati akicheza hapo, watu waliona alikuwa na talanta maalum. Nyota yake ilianza kung'aa akiwa mtoto mdogo. Bidii, unyenyekevu, heshima, talaka ndiyo iliyomfikisha hapo alipo. Hii ndiyo maisha halisi ya Cristiano Ronaldo, ya uchungu, kuhangaika huku na kule ili kutafuta kitachomstahimili baadaye. Kila mtu ulimwenguni ana machozi na kaufumbika moyo kwa uchungu, ugumu kutokana na maisha, panda shuka milima isiyo na mwisho, dhiki, jua ya kwake, mvua na aina yoyote ya ghasia. Babake Ronaldo alikuwa mkulima hodari kwenye bustani ya mimea tofauti tofauti na alikuwa mwathiriwa wa pombe. Maisha yake ya halisi yalijawa na kuhangaika kwingi. Mnamo mwaka wa 2005 babake mzazi Ronaldo umauti ulimkuta na kufariki kutokana na ugonjwa wa liver failure. Mamake Ronaldo alikuwa mpishi tu, Ilikuwa vigumu sana kustahimili familia. Kutokana na kipato kidogo anachoingiza, Ronaldo anaelezea alilelewa bila kitu, hakuwa na midoli kama watoto wengine na zawadi ya sikukuu ya Krismasi. Tulitengewa chumba kimoja na ndugu yangu na dada zangu wawili. Kwa bahati nzuri, wakati wote alikuwa na mpira wa kandanda au kabumbu iliyomfanya kusahau yote maisha magumu aliyopitia na kuangazia kukua bora zaidi kwenye maisha ya usoni. Kufanya hivyo angalau ilikuwa inamuweka furaha kiasi. Kutokana na kimaumbile yake Ronaldo, watu walimuita small and skinny. Jambo hilo halikuwa linamfurahisha Ronaldo, japo ilikuwa ukweli. Alipokuwa na miaka 11 aliweka nadhiri, nilijua niko na talanta, lakini niliamua kufanya bidii kuliko yeyote yule. Alianza kutoroka kwenye bweni mida ya usiku kufanya kazi huko nje. Ilikuwa akitembea hadi uwanjani. Watu walinong'onezana kwa mabavu kwa sauti ya chini sana, ati yeye ni skinny, yaani mkonde kupindukia. Walimwangalia ni kama wanamwangalia ni mwisho wa dunia. Vile alikuwa maarufu shuleni na wanafunzi wenzake, lakini hakuwa maarufu kwa walimu. Ronaldo alifukuzwa shuleni baada ya kumrushia mwalimu kiti aliyesema kuwa hamheshimu. Kitu kigumu kwa Cristiano Ronaldo ilikuwa ni kuondoka Madeira na kuingia Lisbon Academy. Mpira ulinipea kila kitu, lakini ilinichukua masaa mengi kutoka nyumbani, lakini nilikuwa tayari. Haikuwa hali ngumu kwangu. Alipokuwa akicheza Lisbon akiwa na miaka 15, taaluma yake ya uchezaji karibu izime, lakini ilianza tena. Cristiano Ronaldo aliwa na shida ya moyo. Moyo wake ulienda mbio sana akiwa hakimbii wala kucheza. Alienda kwenye upasuaji wa moja na tatizo lake likapata suluhu. Mwishowe angeweza kukimbia, kufanya mazoezi na kuangazia vitu vya muhimu maishani. Mnamo mwaka 2003 Ronaldo alisajiliwa kwenye mkataba wa pesa zaidi ya milioni 15 pounds. Alikuwa Mreno wa kwanza kuchezea timu ya Manchester United. Baada ya kuingia alijiona mbeleni akiwa star maarufu sana wa futibola. Sir Alex Ferguson aliamua kumpa namba 7 jezi. Mwaka wa 2009 Ronaldo aliacha timu hiyo ya Manchester United na kuendea Real Madrid. Aliwa mchezaji wa gharama sana kwenye historia kulingana na pesa ya milioni 94 euros. Baada ya muda mfupi mkataba iliyowekwa na Real Madrid iliisha na kuingia mkataba mwingine wa miaka 4 na Juventus kwa gharama ya pesa mingi sana, milioni 100. Ilikuwa pesa mingi kwa mchezaji wa miaka 30. Ronaldo amejishindia trophy 27 kutokana na talanta yake na 5 league titles, 5 European Cups and 1 European Championship. Alipenda kila mtu mwenye kasoro, lakini matarajio yake yalikuwa bidii na kujenga taaluma yake kila siku. Ndiyo iliyomfanya awe maarufu leo hii. Never give up attitude. Mimi si mkamilifu, lakini nasikia mzuri wakati mambo yamefanywa vizuri. Hatuhitaji kusema ndoto zetu, bali inafaa kuonesha ndoto zetu ambazo tunazienzi mbalimbali. Jiaminie mwenyewe kwa chochote ufanyalo. Usikubali mtu yeyote mwenye nia mbaya kukukatiza tamaa. Kukata tamaa ni kama mwisho wa maisha ya binadamu. Kikawaida umeumbiwa vizingiti vya kila aina, ndiyo inayomfanya awe na bidii na kuhangaika sana kwa kutafuta. Matamanio yako ya moyo lazima huhitimishe na uwe bora sana kwenye maisha ya baadaye. Kwa lugha ya Kimombo huwa tunasema, there is not a single person who doesn't want to become the great, but unfortunately only few people put in the time, the work, the sweat and the effort to really become great. Don't be the person who only dreams to achieve greatness but doesn't lift a finger for it. The world is filled with talented people, gifted people who turn into failure.
Talent matters, but matters less. What real matter is how dedicated you are to your calling. Work hard if you want to achieve greatness. You don't have to be the best in the world. Strive to be the best version of yourself. Leo hii acha nikomee hapo. Najua umejifunza mengi kulingana na historia hii. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo kidude jekundu kupata all my notification. Asante. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Majaliwa.